Sasa unajua kuna kiporo kilikuwa kimebaki, inabidi tuimalizie.
Tunaanza ipi? Mpya au tunamalizia kiporo?
Kwa sababu huwa kuna kiporo, lazima tumalize kiporo kwanza.
Ile ya Sinza ile. Ya Sinza bibie.
Ambayo ilikuwa tumalize Ijumaa, lakini Mama Kimbo
Tena hiyo ndio nimeulizwa hiyo.
Yeah.
Umeona? Mimi mwenyewe nimeuliza hapa, nimekumbushwa.
Nimeulizwa jana. Gea na kipolo kakimaliza.
Yeah.
Kuna mtu kanikumbusha vipi?
twende.
Bibie kaishiaje?
Ehe.
Haya, bismillah.
Sasa kwa ambaye labda alikuwa hajasikiliza au labda umesahau, maana Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili na kwenye mbali leo Jumatatu, ni kwamba kuna dada mmoja alikuja hapa, alinitafuta. Alivyonitafuta na malalamiko yake makubwa ilikuwa kuhusiana na kijana ambaye anasema ni mteja wake ambaye wamekutana tu kwenye masuala yake ya biashara.
Ndio.
Yeye ana biashara yake, anauzauza vinywaji. Kwa hiyo huyo kijana alimzoea, huyo mwanaume alimzoea kama wateja wake wengine, lakini ilikuwa ni mwanamume ambaye akitaka kwenda sijui kumfuata mwanae shule alikuwa anampakiza kwenye gari, sijui akitaka hivi, yani alikuwa ni mwanamume ambaye alikuwa akimsaidia. Imefikia kipindi mpaka akampa simu na nini, lakini baada ya hapo sasa yule mwanaume akawa anamcommand kama vile ni mpenzi wake. Yani yule mwanaume anamcommand yule mwanamke kama mpenzi wake, mara ampige, mara hivi, anamfuatilia, mara hivi vipi. Ehe, kwa hiyo kuna siku tu ndo alimuuliza, ina maana kwamba hunielewi? Yani mwanamume anamuuliza mwanamke kwamba hunielewi na nini na nini. Sasa yule mwanamke anavyodai, kwa sababu vitu vingine ambavyo kwa anavisema kama vile mtu ambaye ana mahusiano naye, yani anammiliki. Yani vile vitu ambavyo mwanaume alikuwa anafanya kwa yule mwanamke. Lakini yule mwanamke yeye alikataa, alisema kwamba yeye hana mahusiano naye yoyote.
Mahusiano naye.
Kama brother yake tu.
Ehe, sasa turudie ile clip ya mwisho ambayo tulisikiliza akiwa anasema kwamba wakati anatoka kwenye biashara zake kuna kijana alimuomba kwamba amsindikize kwa sababu ilikuwa ni usiku, kwa amsindikize sehemu ya usafiri ili aweze kufanya nini, kuondoka.
Rudi.
Lakini kumbe yule bwana alikuwa yuko sehemu amejificha anamvizia.
Fuatilia.
Barabarani Mori, naye akawa anatoka hivi anakuja. Kwa hiyo sasa tulichofanya kama si anakuja hivi tuvuke, nikamwambia yule kijana tuvuke upande wa pili, tukavuka. Tulipovuka naye akavuka. Akaja. Yaani sasa anapokuja haji ile kikawaida, anakuja kishari. Kwa hiyo mimi nikakimbilia, kulikuwa kuna mabodaboda pale. Na mabodaboda na nani na babajaji, nikaomba msaada. Nilipoomba msaada wakasogea pale. Vipi kwani? Akawa anasogea yani, huyu mimi namtunza huyu, mimi huyu namtunza, namsomesha huyu mimi, namsomesha mtoto wake, namlipia kodi nyumbani kwake na kwenye biashara yake, namtunza babake na mama yake kijijini, mdogo wake nampa hela. Yani vitu kama hivyo, vitu kama hivyo, nampa hela. Huko sasa anajitahidi apate face. Wale wanamzinga, vipi bro, vipi? Sasa tunajua mabajaji moja kama izunguka. Alafu bro una kisu bro, bro una kisu. Akamwambia ndio, kwani vipi? Ah, una kisu bro, hatari bro. Akasema hiki kisu nataka kumchoma. Tena sio kumchoma, nataka kumuua. Akaja bodaboda mmoja, vagi likawa vagi, anahangaika. Bodaboda mmoja akaja akanivuta hivi nguo, dada njoo. Nikamwambia kaka, sina hela hapa, sijatembea kaka, wala sihitaji hata 100. Nataka tu nikuvushe. Huyu mtu anaonekana sio sawa, asije akafanya kitu kibaya, kwa sababu anaposema hivyo anaweza akafanya kitu sio kizuri. Kweli nikaingia kwenye bodaboda, no bajaji. Akanani, akaambia hata mkimuingiza kwenye bajaji na pajua kwake, nikiamua kumguide na mguide huko huko nammaliza na nitammaliza. Bajaji pia akanipeleka mpaka nyumbani, nikafungua geti nikaingia. Basi
Sasa anasema ikabidi sasa kesho yake tena aende tena polisi kwa mara nyingine. Yaani amekuwa ni mtu wa kwenda polisi tu kumshtaki huyo mwanaume mara zote. Ikabidi aende tena kwenda kutoa mashtaka.
Kwa sababu anakuwa na hofu muda wote.
Ana hofu ya.
akafika pale akaelezea, na always anachosema yeye, hata akiitwa polisi hata mahakamani, ushahidi wake kwamba alikuwa huyu ni mpenzi wangu takriban mwaka mmoja na nusu, ndio jibu lake. Lakini sasa nikawa naumia na kusikitika, hata kama ni mpenzi, matendo anayonifanyia ni mabaya, naumizwa kwa sababu hicho ndo kinachoniuma. Ananipiga kila akiniona, ananivizia, yani naishi hata mkimbizi anakuwa na vibali. Hicho ndo kinachoniuma. Tukikuita tena, kwa kweli sidhani kama itakuwa ni sawa. Afu mimi huyu na picha zake polisi kama unasemaje wewe? Akasema picha zake lete basi hizo picha. Hana. Lete hizo picha, hana. Akamwambia kaka, hakuendelea zaidi wala kumwambia kwamba, kwa sababu mimi ninavyojua kwamba unapomwambia mtu kumdhalilisha na sio sheria, hata ingekuwa ni kweli. Sasa dada wewe nenda Akifanya lolote, simu yangu si ipo, nipigie. Basi nimeondoka, nimerudi dukani. Usiku nataka kuondoka, nataka nipande bodaboda, ni bodaboda yangu nimeiita. Nikasogea kidogo, kumbe ile sehemu iliyosogea ndio sehemu anaokujaga, sio kama ndio sijui, ndio sehemu anaokujaga usiku anabana. Kwa hiyo nataka tu kupanda bodaboda imefika, akachomoka huko alipochomoka, akaja akataka kunivuta nguo kwenye bodaboda. Kwa hiyo ni kama Mungu tu, yule bodaboda nilimshikilia mimi kwa nguvu, huko najitahidi, yani tunayumba tunayumba mpaka akatuachia. Kwa hiyo alivyoniachia akaanza kuporomosha matusi kama kawaida. Lakini kumbe ninahangaika huku, pochi yangu ikawa imedondosha pochi, wallet, imedondosha simu.
Dada akarudi tena polisi. Polisi ndio ikabidi yule bwana wampeleke mahakamani sasa. Na alivyopelekwa mahakamani kweli akahukumiwa.
Ese?
Ehe.
Hangaika. Kwa hiyo kiliponipa moyo
Alivyohukumiwa sasa, baada ya kuwa maana akapelekwa Segerea akafungwa mwezi mmoja. Akajua labda atakuwa amekoma au maisha yatafanyaje, yataendelea kuwa na amani. Basi amerudi yule bwana moto ule ule.
hangaika. Kwa hiyo kiliponipa moyo alivyotoka, alivyowekwa Segerea mwezi mmoja, nikajua labda akitoka huko basi yeye ataendelea na maisha yake na mimi nitaendelea na maisha yangu. Na kila mtu akawa anasema hivyo. Nashangaa sasa tena anaanza tena. Sasa labda angeulizwa kitu gani anataka au unamtaka nini? Angeulizwa tena, sawa unasema mpenzi wako. Ni mpenzi wako mpaka sasa hivi naye? Labda angeulizwa hilo swali. Ndio au hapana? Ajibu. Na yeye kila anapoenda, mimi huyu ni mpenzi wangu. Takriban mwaka mmoja na nusu. Sasa sielewi hapo kitu gani anachokitaka, kama ni mpenzi. Kwa hiyo mpenzi na kuumizwa vinahusianaje na kudhalilishwa na matusi? Ndicho anavyonifanyia. Na ikifika usiku lazima aje sehemu yangu, kwa hiyo nisifanye kazi. Kama kuna uwezekano wa kupata msaada kishisikia, naomba unisaidie. Huyu mtu kama hata ni afya ya akili, anaweza akachekiwa afya ya akili, kama ni matatizo aangaliwe. Lakini sio kama hana afya ya akili basi achukuliwe sheria kama wanavyochukuliwa sheria nyingine. Ameshanitesa sana kuanzia 2021 mpaka leo 2023. Mpaka hivi ninavyoongea natoka polisi.
Imekuwa shughuli zake afanye mtu wa polisi tu.
Yeah.
Yaani mpaka leo unazungumza naye anatoka polisi.
Mpaka siku nazungumza naye. Ndio. Tena kwenda kumshtaki huyo mtu. Kwa hiyo anasema kama ana tatizo la afya ya akili basi asaidiwe kwa sababu
Usikimbilie kuogea. Tumalize kwanza, usikimbilie kwenye afya ya akili.
yeye ndo alivyosema.
Wewe malizia, tutakuja kukwambia.
Tayari tushamaliza.
Ushamaliza eh?
Swala la kukimbilia kwenye afya ya akili Gea, msiwahi kukimbilia huko.
Yeah.
Dada ana changamoto.
Dada tena
Dada wakati anakula pesa za huyu bwana, huduma anazopata, kubebwa, kufanya nini, kubebewa watoto, kurudishwa nyumbani, kumgaidi, kumnunulia hichi, kumnunulia hichi, alikuwa anachukua, alikuwa anategemea nini? Hivi wewe Gea, una utoto gani? Mimi wewe nianze kukuhudumia kuanzia malazi, kulala, wewe utajiuliza DC anataka kitu gani? Wewe ni mtoto kutokuelewa.
Kwa maneno nataka kusema
Sasa ni bora mapema yule angekataa kutumia zile vitu vya yule mtu mapema.
sasa tangu mwaka 2021 mpaka sasa hivi na 23
Sasa alikuwa anahudumia. Hivi unajua mimi yani misi akalofanya binti kutumia
ni kutumia zile hela
kupokea huduma.
akamwaminisha sana.
kupokea huduma pale napo pia sio kwa pesa Gea.
Unajua mwanaume unajua ukishaanza kutumia kama hivyo anakuchukua anakurudisha mbaki, alishakutengenezea boundary. Anajua huyu tayari wa kwangu, sina papara.
Sasa
Kwa alikuwa anakuacha pengine kwa hata labda mkutane kabisa, labda mpaka akiwa ameoa. Kwa mwanzo alikuwa anakuandaa. Kwa alikuwa yupo comfortable.
Na shida huyu Mwijaku anavyozungumza, mimi namuunga mkono kwa maana ya shida ilianza pale mama alipopata changamoto ya simu.
Leo
nakupata
Ushanielewa? Na baada ya kupokea ile simu ndipo ambako aliukaribisha ugeni pasipo yeye kujua.
sawa.
Ushanifahamu?
Mimi nakubali inawezekana kala vitu.
Kwa sababu wema hauozi, lakini wema wakati mwingine si mzuri, haswa kwenye jinsia tofauti.
Ehe.
Ingekuwa ni mimi na Mwijaku pasingekuwa na shida. Ingekuwa ni wewe Gea na Husna pasingekuwa na shida. Lakini linapoingia swala la utofauti wa jinsia pasipo kuweza kuambizana ukweli, ipo si inapoanzia.
Ndio shida inapoingia. Basi vyote ashafanyiwa.
Mimi nitakuuliza Gea Habibu swali moja.
Ashafanya
Maana limeanza kwa Mwijaku linakuja kwa Jose Mari linakuja kwa Gea.
Yeah.
Kwa kusema ule kweli Gea, kwa mfano, tunatoa mfano tu Gea, mpaka umri uliofika hujawahi kula hela mtu?
Kwa mfano, Yeah. Hujawahi kula mtu. Yaani wewe mpaka ulifika hapo, hujawahi kula ya mtu.
naomba
Alafu ile hela ikaisha salama bin salimini au?
Yaani nataka kujua kama umekula hela ya mtu ndo kufika hatua hii
Yeah. Yeah. Hatukufika hatua hii.
Mwenzangu sana kung'ang'ania.
mpaka visu mpaka maana Gea japo hajatupa
Ndio mimi nilichokuwa nataka.
Yeah.
jibu na sisi tunamuelewa.
Gea tunakuelewa.
Hatuna haja ya kung'ang'ania.
Yeah.
Usijibu Gea, tunakuelewa mkubwa mwenzangu.
Umeelewa? Yani yani ndo kufika hatua hii kwa
Yeah.
Maana ukisema umeharibu ndoa.
sababu ngoja nikwambie kitu.
Unaendelea basi vipi?
Swala la kusema kwamba na huyu naye kala vitu vya
Yeah.
Usna siana adabu.
watu. Subiri.
Mm.
Swala la kusema kwamba huyu naye kala vitu vya watu, kwa maana unapokula tegemea haya.
Yeah.
Mimi ndio nilikuwa nataka niseme jamani.
Watu wengi kweli wamekula.
Ndio hivi.
Yeah.
Mbona matokeo sio haya? Kwa sababu
Mtu mpaka polisi
So haya.
ukishaona umetoa vyako, mtu kavila, hamjaelewana, unahesabu kwamba hiyo habari imekwisha.
jamani. Sitakiwi.
Yeah.
Ndio nilichokuwa nataka kusema mimi.
Umeelewa mpaka pale? Hii sio sawa.
Sasa mtu hakutaki,
Mm.
Wewe hela zako hazijakuliwa?
hakutaki, hakutaki.
Maana tunakuja huku na huku. Wewe hujakuliwa hela zako?
Inategemea hela gani? Sijafikia kiwango hichi.
Josemara mfano tunayo.
Yes, no.
Jose kashaliwa sana vitu vyake.
Josemara kapangisha mpaka chumba na sitting room, TV kaweka nini.
Najua, lakini tayari alishaelekea kibla. Yule mtu alishaelekea kibla.
Kivipi?
Kwa hiyo hata ameliwa lakini alishaelekea kibla, hana shida.
Kibla usiitumie vibaya. Toa mfano wako mwingine, achana na kibla.
Yeah, situmie bana. Mm.
Sawa. Mwelekeo ulikuwa mzuri tayari. Kwa hiyo sema kwa hana haja ya kudai vile vitu.
Kula hela ya mtu usina kiso kiivo bwana.
Kule hela ya mtu, alafu unakuja unanionyesha eti unakuja kupokewa na mwanaume mwingine anakufuata.
Mm.
Sikiliza nikwambie Mwijaku.
Alafu useme huyu ni dereva wangu.
Basi mtu ashakula vitu vyako, ushaona kabisa dalili zote kwamba huyu hanitaki, ashanipeleka polisi, ashafanya hivi, ashafanya hivi, mambo kibao yashatokea.
Rejesha. Rejesha.
Mtu mwanamume si una basi una nani, unaondoka zako.
Mm.
Wameshairisha wanaume wangapi bwana? Yaani mtu akishaona kwamba hapa niko yani
Eti
Wewe Husna unaongea tu wepesi wepesi,
ile subiri Mwijaku
Mm.
unajua pesa alotoa bwana.
kutulia ni bahati nasibu, lakini usiruhusu ukatili. Yaani pamoja na hayo yote haimaanishi haya aliyofanyiwa huyu dada
ndo umpige
Mm.
anastahili kwa sababu kuna hela zake alikula. Ndio maana sisi tunaulizana mifano hapa, haya matukio
Anamuonyesha.
Mm.
ya watu kula hela, mbona ni maisha yameshatokea sana?
sana.
Lakini sifike hatua ya haya, huu sasa ni ukatili na ni uuaji huu.
Kutafuta na kisu, mara chuma, mara nini.
Umeelewa mpaka pale?
Na huyu bwana katika kupoteza, na ndio maana Husna pengine naweza kusema kitu kimoja.
Mpaka mtu kafungwa.
Unajua kwenye kuumia kwenye mahusiano kila mtu ana mapokeo yake. Yaani namna ambavyo utaichukulia utakapoumia, namna ambavyo vitu utakavyopoteza muda na nini, kila mtu anaichukulia tofauti. Kuna watu walipoteza vitu vikubwa kuliko vya huyu bwana na wakakaa
Eti
Wakaacha.
kimya, wakakaa kimya.
vitu vyenyewe vya kawaida, watu wanapoteza majumba na magari.
Vitu vya kawaida.
Mfano mzuri mimi nao Nuba yule kaacha nyumba kwa mwanamke.
Mm.
Sawa.
Juzi mwanamke kaolewa, mke wake wa kwanza
Bado anamfuata na visu.
Mm.
kaolewa juzi na mwanamume mwingine, kamwachia nyumba, kamwachia furniture, kamwachia magari mawili.
Anamfuata na visu.
Nuba.
Anamfuata na visu huyo mtu.
Ngoja nikwambie, lakini walienda kwa masharti. Sasa huyu binti kwa nini nakuja kwake na mlaumu? Unajua ukishaona bwana mimi sina uhitaji naye huyu. Kuna ile distance unaanza unaipunguza, usiikate ghafla.
Huo sasa ni ushauri pia kwa mabinti wengine.
Shauri.
Usiikate ghafla. Sababu yule bwana anapambana, anakuja kukesha naye ufunge duka kurudishe. Anaacha kufanya shughuli ngapi? Umepoteza simu, sijui una simu, anapambana na kununulia simu. Lazima ufikirie naye maumivu yake alivyokuwa anajitoa. Mpunguze taratibu. Wangapi sisi tumeachwa? Mimi nimeachwa na kichoto cha chuo. Nimekihudumia diada, nimekilipia. Lakini hakuniacha buba kabla sijaoa hiyo, kwani sasa hivi?
Kwani nimekwambiaje mimi?
Anajiwahi.
Mimi sijakwambia kitu.
Na najua na umalizie kwa sababu kuna mambo mengine uliyafanya Mwijaku.
Kwa hiyo anakupunguza pole pole.
Sisi wanaume tunashauriana katika matukio.
Haya, nyinyi mnazungumza.
Mm.
Patrick Mshomi ameandika makosa yalifanyika lakini msiruhusu ukatili.
Mm. Yeah. Mm, yeah.
Niko hiyo tunadusu. Ndio maana haturuhusu, ndio maana tunasemaje angemwacha
Okay.
Mm.
taratibu. Yaani yule dada angempunguza.
Mm.
Unajua kumpunguza mtu? Kama vile mimi gani kupunguza.
Sawa.
Mm.
Mwisho wa siku Gea.
Bado anaenda tena polisi, kashatishiwa tena ninavyokuambia.
Mm. Japo Mwijaku alifuata simu yake vile vile kwenye tukio ambalo yeye mwenyewe Mwijaku alichukua simu yake.
Asimu alishapewa we.
Mimi nilichukua simu.
Kuna mtu alimpa simu?
Yeah.
Nilichukua simu yangu.
Alimpa simu mwenyewe, akachukua simu yake.
Siwezi kuacha hata siku moja.
Na hiyo Josemara umeacha nini?
Mimi niliacha TV, nikaacha kodi ya nyumba na kila kitu.
Friji na TV.
Mm. Alafu maisha yanaendelea.
Na hapo kwenye kodi ya nyumba muhimu,
Una neno.
Ushaelewa?
aliondoka kati kodi bado haijakwisha, msije mkasahau.
Bado alafu kodi ilikuwa mbichi hiyo.
Umeelewa mpaka pale?
Tena mwambie TV nchi ngapi?
Mimi moyo huo sina jo.
Ni dunia ilikuwa 58.
58. Wewe una moyo Mungu amekuumba hivyo.
Mm.
Na mpaka sasa hii hana wasiwasi, hajashika kisu huyu.
Mm.
Wala nondo wala mnyemelei hamvizii.
Lakini tayari hali yake mbaya yule.
Japo nilifuatwa eti
Aloacha hivyo vitu.
Ulifanyaje?
ikaonekana kama mimi ni Somali Banuna.
Ulifanyaje?
Eti ikaonekana mimi ni Somali Banuna.
Kwa nini?
Si mambo yake mabaya yako.
TV iliungua.
TV.